Vipi, naitwa Mr. House Decoration. Bwana, hii ni site yetu ya Kigamboni Fullshangwe, na huku ni kule kwa juu ambapo tunaweka ile slabu yetu, kwa maana kile kichanja. Lakini leo mimi nisiwe mzungumzaji sana, nipo na fundi wa kampuni ambaye ni anaitwa Bwana Bernard, na nitamuuliza maswali mawili matatu, japokuwa mimi naelewa kila kitu, lakini unajua kila siku nikiwa naongea huenda watu wakasema jamaa huyu anaongea sana. Kwa hiyo leo nataka nimpe uwanja fundi ambaye tunashirikiana kila siku kuhakikisha hizi kazi za watu zinaenda vizuri, atoe information, mistake ya mwanzo ilikuwa ni nini na sasa hivi kwa nini tunaboresha na nini. Huyu anaitwa Bwana Bernard, ni fundi ambaye ni fundi mwaminifu, ni fundi wa kampuni, ni fundi ambaye tunamwamini kwenye masuala mazima ya chuma. Tukizungumzia swala la chuma, huyu ni fundi ambaye mbobezi yani kwenye swala zima la chuma. Anaitwa Bernard na maswali mawili matatu nitamuuliza Bwana Bernard. Nimekuja nimepanda juu, nimeona kule kwenye bimu, nimeona kuna nondo mbili tu ambazo ni zile pale. Kuna vinondo viwili, nimeona kile cha chini ambacho kimekunja kama L na hiki cha juu.
Ndio.
Kwa nini imekuwa vile na kwa nini jamaa aliweka vile? Sababu ni nini? Je, ni sawa ama sio sawa?
Hapo sio sawa, sio sawa, na ndio maana wamefanya hivi na mwisho wake ikaleta hitilafu kutokana na zile nondo itakuwa pale pale na bimu ambao yenye ujazo wa milimita 16 namba kama hizi hapa.
Sio sawa. Kama hii hapa ambayo sisi tumesuka.
Namba kama hii tumesuka kwa sababu hapo panabeba slab ambao kuna mzigo mzito ambao umewekwa hapo.
Kwa maana hiyo tukisema kwenye ule ukuta wa nyumba kuanzia pale mpaka kule mwisho kote nyumba yake ikusukwa imelazwa nondo mbili, sio?
Zimewekwa mbili tu ambazo zinaonekana.
Ambazo ni zile pale. Alafu hizo nondo mbili ndo zije kubeba mzigo huu wa slab, kitu ambacho kinawezekana ama hakiwezekani?
Zibebe huu mzigo wa hapa, hakiwezekani kabisa.
Hakiwezekani.
Kitu ambacho hakiwezekani.
Sasa kwa nini wewe hujafumua? Kwa nini sisi hatujafumua zile nondo mbili tukasuka bimu? Kwa nini tunaendelea kusuka kichanja chetu?
Sisi kwa sababu hatujasuka zile, ina maana
Kwa nini tumeacha vile vile?
tumeacha vile vile kwa sababu na ndio maana tunataka tumebadilisha mfumo ambao walioweka wao. Tumetumia milimita 16 kwa ajili ya hizi bimu ambazo zinaingia kule ndani ambazo ndio zitabeba muhimili wa hapa juu.
Kwa maana hiyo hizi bimu zetu ambazo kuna hii ile pale ya katikati na ya kule mwisho pamoja na hii hapa ambazo tumesuka milimita 16, lengo na dhumuni ni kusupport ama ndio base tunaweza kusema ya hii slab.
Kule. Ni kama base ya kubeba hapa.
Na kwa nini ulitumia milimita 16 na sio milimita 12? Sababu hizi ni milimita 16.
Nimetumia 16 kwa sababu huu mzigo wa hapa ni mkubwa, ili tukiweka hii top inakuwa inalalia kwenye hii bimu. Inakuwa inalalia kwenye bimu kusapoti mzigo ambao wa zege. Na pia kusapoti na nguzo zetu ambazo tumeweka hizi.
Sasa tuna sababu mteja wetu hapa yeye tumekutana tu mtandaoni na huenda akawa pia anatuangalia, una mgaranti vipi? Yani unamhakikishiaje usalama wa nyumba yake, slabu yake? Kwa sababu mashaka kashakuwa nayo na kashapata hasara ya kutosha, tushabomoa na sisi tunafanya recover ya sehemu ambayo ilikosewa kwa maana ya repair. Sasa yeye unamwaminisha vipi kwamba lidude, je, tunamwaminishaje kama kampuni na wewe kama mtu ambaye tumekupa dhamana ya kusimamia zoezi zima la chuma, japokuwa unaongea na mtu ambaye pia ana knowledge kubwa sana na mipango mingi, uwaga tunashirikiana kwa pamoja, lakini wewe ni fundi ambaye mtendaji na sasa hivi uko juu hapa unafanya hili jambo, Tunamhakikishia vipi kwamba hili jambo halitojirudia tena?
Ndio. Yaani ili jambo haliwezi kurudia na halitatokea tena. Kwa sababu na maana tumefanya kazi kiuaminifu na kiukamilifu wa kazi ambayo jinsi inavyotaka.
Okay.
Kwa sababu zege tutaweka mbalesho ambao itakuwa nzuri pia. Ona, na hizi chuma zetu tutazisuka vizuri, kichanja chetu na maana kitasapoti kubeba huu mzigo, na maana kwa hili jambo halitatokea tena.
Basi ndio hivyo ndugu zangu, tunapokuwa tunapewa dhamana sisi mafundi. Asante Bwana Bernard.
Haya.
Sisi mafundi tunapokuwa tunapewa dhamana ya kuhakikisha masuala ya watu yanaenda vizuri, tuhakikishe, kwa sababu mwisho wa siku sio pesa, tusiangalie tu pesa, tuangalie na madhara ya baadaye, kwa sababu pesa haijawahi kumtosha mtu. Unaweza ukasema hapa nipige hela, lakini mwisho wa siku huwezi kusema ndio utatosheka nao, utatafuta tena, utatafuta tena. Kwa hiyo tuhakikishe tunapopewa dhamana tufanye mambo mazuri, tufanye mambo ambayo yanakuwa na usalama na ubora kwa mteja, kwa sababu mtu anakuwa ametoa pesa yake.
Vingine kila kitu kinarekebishika na nini, japokuwa najua na nina imani mtu ambaye alipewa dhamana ya kusimamia mjengo hii yote miwili, na imani kabisa yupo na anaona la saa ingine is content. Kwa hiyo naye ajifunze, isiwe sehemu ya kuweka chuki wala jealous wala nini, ajifunze kupitia hili. Kama ni kweli ni mpambanaji, kama ni mtu mbia ambaye anaamini kwenye kusimamia mijengo ya watu, najua sio fundi, lakini amepewa dhamana, watu wanamuamini, watu mbalimbali naona wanamuamini, wanampa kazi za kusimamia mipango ya watu, basi hakikishe awe na mafundi bora, ikiwezekana anaweza akahitaji support kutoka kwetu na sisi tutampa ushirikiano ikitokea amependa. Lakini pia awe ni mtu ambaye anasimamia site mwanzo mwisho, kwa sababu pia changamoto na malalamiko ni mengi, wadau wanalalamika kwamba ni mtu ambaye sio msimamizi wa site. Kwa hiyo hajifunze kupitia hili. Lengo na dhumuni si kuchukizana, lengo na dhumuni ni kwamba sisi wote wapambanaji tuhakikishe jambo la watu yanaenda vizuri. Mimi naitwa Mr. House Decoration, namba zangu za simu ni 0659877756. Subscribe kama hauja subscribe.